Uhuru ukiona ameendorse Matiang'i, it means yeye pia ako kwa one term. Uhuru Kenyatta na Gachagua wanatoka region moja, but hizo ni politics. Though mtu alianza kusumbua Uhuru hata kitambo ni Ruto. Unaona? Ruto alianza kusumbua Uhuru vile walianza tu hiyo hiyo, Ruto alianza mpaka Uhuru anamwambia kuja unisaidia kufanya kazi. Unaona? Akakataa, akasema akaanza kufika kampeni. Sasa malipo ni hapa hapa. Hata pale kwa Kasarani Uhuru alienda pale kumpea baraka yake. Unaona? Because Uhuru alikuwa anajua zile challenges alikuwa anapatana naye akirule kama ni president. Sasa masaa alienda huko Kasarani, alikuwa anaenda pale kusurrender kila kitu na kupea Ruto baraka so that Ruto anaweza rule kwa amani. But walikataa. Umejua Ruto angekubali hiyo wakati angechukua blessing. Though Gachagua aliona kuna 1 2 3 alifanyia ndugu yake mbaya, akakuja akaomba ndugu yake forgiveness. Unaona? Alimwomba forgiveness. Ruto hajawahi omba Uhuru forgiveness. Hiyo ndio the reason why wacha face hizi challenges. Uhuru alijaribu kusema kitu ilikuwa kwa moyo yake, lakini Gachagua aliomba forgiveness. Gachagua akamwambia hakuwa anajua kama huyu Ruto alikuwa anampigania na ndugu yake who is Uhuru Kenyatta.
Weye matin adhi wuotho mondi.
Gachagua ana regret mpaka leo hii, but all in all Gachagua alishamuomba forgiveness. Unaona? Mpaka Gachagua akakuja akatolewa. Sasa hizi challenges Ruto anaona kwa serikali yake, hata vile alikuwa anasumbua Uhuru huko, hata yeye pia asumbuliwe tu. But Uhuru ni mtu mzuri because alikuwa anasumbua Uhuru, lakini Uhuru hakumfanyia impeachment. Uhuru alikuwa na power ya kutoa Ruto. Sababu gani? Uhuru alikuwa na MPs. Walikuwa wanakuwa wanamsikiza. Kweli ama si kweli? Na tena Uhuru alikuwa rafiki ya Raila Amolo Odinga. Sasa angeungana Raila Amolo Odinga na watoe Ruto because hata by that time wangefanyia hata Ruto impeachment. Are you getting me? Ruto angesimama president. Ukweli ama si kweli? Angemfanyia because Uhuru alikuwa na power ya kumfanyia hivyo. Na Uhuru alikuwa na kila kitu because Uhuru baada angenunua tu wa senators. Because Raila by that time Raila alikuwa na senators wengi. Unaona? Na Raila angekuwa mtu wa kufanya kitu na hiyo Uhuru, na Ruto wangemfanyia haraka sana because Ruto alikuwa amesha decide kwenda kusimama 2022. Unaona? 2021 ndio wangemfanyia impeachment. Vile wangemfanyia impeachment sasa kesi ingekuja hapa. Unaona hapo? Bado sasa Ruto angesimama hata president hata angekuwa president ya leo hii. But Uhuru angemjalia tu, akasema, we you are a Kenyan citizen like me, there is no need kufanyia mbaya, wacha nivumilia na wewe hata kama wewe ni mzigo, tufike na wewe huko mbele nimalize term zangu, wewe fanya nini? Uende. Lakini yeye mwenyewe akakuja akaimpeach Gachagua. Sasa malipo ni hapa hapa tu. Are you getting me?
So Mr. Songa, tukiendelea mbele, tumemwona Uhuru Kenyatta venye Uhuru Kenyatta ameweka kwa NDC ya chama yao. Uhuru Kenyatta ameendorse Matiang'i, na nyinyi kama watu wa opposition, watu wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua DCP, mtasupport hiyo ama pia nyinyi mtatoa candidate wenu?
Leo. Hakuna noma. Umejua Uhuru ukiona ameendorse Matiang'i, it means yeye pia ako kwa one term. Ukweli ama si kweli? Rigathi Gachagua anasema one term, Kalonzo anasema one term, Natembeya anasema one term, Eugene Wamalwa anasema one term, Kidi Songa Songa anasema one term. Na Matiang'i pia anasema one term. It means ndugu yangu, birds with same feather flocks together. Unaona? Uhuru pia anasema nini? Uhuru pia anasema nini? Hiyo ndio the reason why ameendorse mtu wa what? It means hata Uhuru pia tunataka kura yake because Uhuru pia is a Kenyan citizen. Ako na pesa, ako na mafans wake. Sasa Uhuru, you are highly welcome to one term. Uhuru sasa ako one term. Hata ile kuongea na Raila walikuwa wanaongea juu ya siasa. Tumeona leo hii wamedeclare hakuna mtu ako hapo. Urafiki yao imeisha. Yeye ana support one term officially through kusupport Matiang'i. Sawa. Umenipata?
Nakupata ndugu yangu, nakupata,
Ama naongea na nini?
nakupata, nakupata. So Mr. Songa Songa, labda tukiendelea mbele, siasa watu wameanza kujiposition na Uhuru Kenyatta amekuja.
Kabisa.
Unadhani Uhuru Kenyatta venye amejitokeza Mount Kenya, tunajua Uhuru Kenyatta ni mwanasiasa mkongwe sana pale, mwanasiasa mwenye ako na pesa.
Kabisa.
Do you think itakuja iharibu wave ya DCP Mount Kenya venye ameongea tu kutoka kwa mdomo wake?
Uzuri ya Mount Kenya ni moja, wanapendanga democracy. Mount Kenya si kama Nyanza. Mount Kenya si kama Nyanza. Nyanza wanapenda party ngapi? Moja, which is ODM. Hiyo ukikuja na party ingine unapigwa, unanyoroshwa, magunzo watakuua. Na hiyo party ina development. Lakini Mount Kenya hii democracy ililetwa na kina Matiba. Unaona? Akina Raila Amolo Odinga, akina James Orengo, Charity Ngilu walikuwa hapo na wale wengine sijataja jina zao, lakini walikuwa wengi. Iko hapa Mount Kenya na iko hapa Western. Sababu gani? Mount Kenya ninapata party ni mingi. They have so many parties. But hakuna mtu atapiga mwenzake. We tia bidii yako upate MPs wengi, upate MCAs wengi, upate governors wengi kulingana na vile unafanya kazi. DCP party ya Rigathi Gachagua, huyo ni chairman, huyo ni party leader yetu, amepewa chance ya kuwa Western. Jubilee, I'm sorry, Central. Jubilee Central. Party ya nani? Party ya nani pia kuna party ingine hapa ya Muturi, ama inaitwaje Muturi? Pia iko hapo Central. Martha Karua Central. Sasa inalingana na hao watu. Wakikupea chance, unatumia hiyo chance vizuri walikupea through kufanya development. Unaona? Rigathi Gachagua saa hii party yake iko Central. Na hiyo party yake tena iko na watu wengi. Watampea chance. Wataangalia kama hii party unapigania interest ya watu kutoka Central through development ama ni hii party unapigania interest yako. Are you getting me? Sasa hiyo ndio itavalue hiyo kitu. But saa hii msichana ako kwa wanja. Kila mtu inapigania hiyo msichana. Hiyo ni the reason why Rigathi Gachagua hawezi tusi Uhuru Kenyatta saa hii. Uhuru Kenyatta pia kuje tu na watu wake. Ja, kama atapata constituency hata kama ni 5 hata kama ni 10, well and good, lakini maombi ni one term. Are you getting me? Ndio unapata kama kanisa kila mtu anaenda kanisa. Unaweza pata for example kama kanisa ya Ezekiel huko Mombasa yana ya Uhuru, ama Catholic, ama SDA, ama dini ya roho hizo zingine zote. Kila mtu amekuja kwa kanisa. Unaweza pata kama kanisa moja kama Catholic mahali naenda, unapata kama more than watu 1000 wako kwa hiyo church. Unaona? Watoto wako hapo, wanaume wako hapo, wazee wako hapo, vijana wako hapo na wamama wako hapo. Lakini kila mtu ako na different challenges. Wana face different challenges. Kila mtu ako na different challenge yake. Challenge amekuja naye hapo, ile kitu anamface problem yake. Unaona? Ako na problem yake. Kuna mtu anasema apewe bwana. Ukweli ama si kweli? Kuna mtu pia anaomba Mungu apewe bwana, kuna mwingine anaomba anapewe kazi, kuna mwingine anaomba anataka mtoto yake ni mgonjwa apewe mtoto. Kuna mmoja pia anasema ameshagonjeka sana. Unaona? Anataka healing. Kuna mwingine pia anasema hii sasa nimeshanunua baiskeli, Mungu unipe pikipiki. Unaona? Sasa lakini Mungu ni moja, lakini vitu wanataka na vitu wameenda naye mbele ya Mungu ni tofauti. Lakini Mungu ni ngapi? Ni moja. Anasikia hiyo kilio yote. Hiyo ndiyo vile nasema kwa hii one term tuko na different parties na tuko na different nini community, lakini Mungu ni nini? Slogan ni ngapi? Ni ngapi? Slogan ni nini? One term.